What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently here in the village. I am at home. Today is on a Sunday, and Sunday is one of the days that I always like. If I'm around, nikuje tu nifike nyumbani. I see how my people are going on. I love home, and I always advise people that one of the best things that you can ever do is having a place called home. A place where you can go and just chill, relax, yani hakuna pressure. Eh? So for me, home is one place that I love most. Napenda sana, and that is why anytime I'm free, I always strive to come here. So this is my home, as you can see. Kampuni ya mabati nayo ilienda na mabati yangu na rangi yangu, but that's not a problem anymore. I think we'll be changing that. Tutakuwa tunabadilisha tuweke zingine, but that's not a priority at the moment. Sometimes ukifanya hivi na mabati iende, rangi iende, sometimes unasema si priority. You do some things that need to be given attention before you embark on that journey. Bora tu haileak na unaweza ishi ndani. That is the best thing. Sawa sawa. So I'm here. It's on a Sunday, a very beautiful day. I felt I should give you a tour around and maybe also give you quotation of one bedroom house. I told you in my last video when I was here that I embarked on my beautiful journey of home transformation. And our home transformation journey didn't just involve Isaac and parents. I felt I should extend hand and give it to my younger brothers just to give them a start. Life is not the way we expect it each and every day. However, I felt if I can give like our last born a start, mahali anaanzia nyumba, and then the second born also nimushughulikie, yani ule, I mean, we have last born, alafu kuna ule mwenye ananifuata. I'm talking about sons, daughters of mzee, wao wako na makwao, so we may extend hand in future, but at the moment we are concentrating, tuko tu nyumbani kwanza. So I told you that we are doing also a one bedroom house, which I feel we have just finished wall plate, and total cost is coming to 300,000. I felt I should also make that video and show people that with 300,000 unaweza jenga nyumba yako ifikie hapa. And remember, this is something that I've done, not that I'm talking it out of theory. I'll be giving you a tour of that house. But before that, maybe I should give you a tour around so that you can see also how the transformation journey is going on. This is my home, as you can see. Hata nyasi imeamua ni transformation. Unaona saa hii imeamuka vizuri, but ni ule wa kufyeka atakuwa anakuja anifanyie hiyo kufyeka ili atutengenezee hapa vizuri. You can see the trees I did here. I planted here some trees kidogo kidogo tu, but these are for beauty. Sawa sawa. So this is my home. We have a borehole here. By the way, people always ask me, "You have a borehole, unafanyia nini borehole?" This borehole I connected to the tank. Tank iko pale nyuma. Sasa maji inapigwa pamba hapa, pambu tulieka ndani, so inapiga maji. My plumber connected mavitu, inakuja inaenda kwa tank. Tank yangu iko hapa nyuma, so the entire family wanachotea hapo maji. Of course sisi tunakaa Kakamega currently, so hatuitumii sana, but my family wao wanakuja hapo, tunachotea hapo. Hata ukisikiza vizuri, saa hii nimeweka hiyo pump because yesterday I was here and it was not working, but it's because electricity ilikuwa imepotea, so nimerudi tu kuhakikisha nikawasha, unasikia maji inaenda hapo, so wao wanachukulia hapo maji. So it's a beautiful journey. Now the next journey, you can see I have some bricks here. Niko na bricks hapa. Some little bricks. I think I'll be adding more, but hizi matofali, hizi mawe, it is just part of transformation journey. I'll be building for my brother ule anafuata mimi. Pia nyumba yake nataka ianze hapo chini kwa sababu mzee akituacha alikuwa ameachia kila mtu kipande yake. Alikuwa amesema, "Sasa Isaac, wewe yako ndio hii, the compound you are seeing here around here," ikienda hivyo mpaka hapo hapo wamelima huko.
Venye mnaona tu hivyo, that is my place. And then I have my younger brother, yeye alipewa pande ya juu, and the last born, ule mwenye anafuata mimi akapewa pale chini kidogo. The reason mtu anauliza sasa, wewe mbona ulipewa katikati na mdogo akapewa huko? I told my dad that for me, when I look on my side, God has blessed me kidogo, naweza nunua mahali, and it is true, I bought land somewhere in Bukura where we'll be doing our house. But before we start that house, niko na kanyumba hapa, ndugu yangu pia pate pale, hata kama ni ka one bedroom. I think that is just a start. I'm not doing that it is their final houses. Ni ile tu venye wanaanza maisha, pia najaribu kuwaonyesha hapana. When Mzee died, he left us somewhere, and it will be bad. According to Luhya culture, we always believe that kama atakuja arudi tena, apate tulirudi nyuma. So just giving them this small start, and that's why you can say I want to give you a tour of that ka one bedroom house huko juu. And I'm not showing off. I'm just showcasing so that it can touch someone somewhere. We walk around these villages. Even in the cities, I walk around. When I come to Nairobi, I always walk around and see the kind of life people are living. You will find mtu anaishi tu kwa nyumba ya mabati kadogo tu. Ukienda room inapima 10 by 10, 10 by 10. Mtu anaishi pale na ako pale na familia. I'm not lying. I have even heard this Mheshimiwa Babu Owino saying that he lived with his mother in a mabati house somewhere in Kisumu. So this is a reality of life. So for me, doing this little that I can, I'm doing it. I saw in my last video someone said that why could you have just done a 3-bedroom for them? But remember there are two. Lazima nigawe ile pesa niko nayo kidogo iwatoshe, hata mwenyewe sina hiyo 3 bedroom. But we are saying nothing in life is permanent. We can always change. That is why mimi nawapea ile tunaita startup yenye wenyewe pia kila mtu akiamka asubuhi akienda kutafuta anaangalia nyuma anasema yes, I want to upgrade for that from that ka one bedroom my brother did for us, so that aende kwa kiwango kingine. And also for me on my side, I still promise that suppose in future I will have good money, yani nikuwe na pesa mingi, nimemaliza shughuli zangu. You remember I also have a life to live, so and I have a family. Upate familia yangu iko mahali pazuri, kila kitu iko sawa. Personal family is different from sasa brothers na sisters. Personal family, I'm talking about my children and my lovely wife. So upate wao wako sawa, kila kitu, maybe nimefanya 1 2. That time again we can think about kama kuna mtu atakuwa bado amebaki nyuma atako kale ka one bedroom, I can think and say kwa nini tusimfanyie 3 bedroom? Just the way I myself I started with this one 2 bedroom. This is a 2 bedroom house. Not sure if wamefunga, but naweza wapea tour kidogo. It is a 2 bedroom house. Ndio nyumba yangu ya usago, na it serves me well. It serves the purpose. At the end of the day, we are looking at serving the purpose. Hii mna, oh, imefungua. You can see it's like a small house. Watu wanatamaningi kuona ndani. Not sure kama ni, but you can see it's like a small 2 bedroom house. I have my sitting here. I have my dining there. Ni kadogo tu, iko na master pande hii. Unaingilia hapo, unaingia kwa master, unakuja huku. The kitchen is there. So it's just a simple 2-bedroom house that I started. This is a place to start your journey. I'm talking to someone who is somewhere and is being pressurized to build a 5-bedroom house and you don't have money. You can start with that 3-bedroom house. You can start with that 2-bedroom house. Sawa sawa. Unaweza anza na unaanzia mahali. You must always have a place to start from. So I'll be going up there. I show you the transformation journey. Whatever I've talked in this video from the beginning, it's all about transformation. I want my brothers one day to also be like, mimi mwenyewe sijafika, but I also want them one day, mtu akikaa hivi anasema yes, at least I'm somewhere. For our parents wao You can see the estate. Tunaweza sema tumewajengea estate. Hii mabati yangu nikibadilisha na hii yao ishike, itakuwa mzuri sana. Now the big question is, nikimaliza ya mzee, yani ya wazazi, nimalize yangu, nibadilishe hizo mabati, nimalize vizuri, na ndugu zangu wabaki kwa nyumba ya matope. Si nitakuwa mimi, si hata Mungu mahali yako anaweza angalia aseme, "Ai Isaac, hapo nao umechoma, you need to at least take it." So let me give you a tour of that one bedroom house. That one bedroom house is a good house. It is a house that you can gift even your relatives. We have people, kuna wale ndugu zetu na dada zetu wamelelewa na shosho. It is a house that you can gift shosho, yani ile tu pia yeye si ati shosho abaki kwa nyumba mbaya, na you can afford this 300K thing. Unaona ka 300K unakifikisha mahali nimefikisha kale ka bro hapo nyuma, and then mambo inakuwa sawa sawa. So I need to go there, let me go there, alafu nirudi. So this is the project. Unaona matofali zilikuwa hapa zimeisha. We are on transformation. We are ensuring that tumetoa hizi nyumba ziko hapa mbili. They were our traditional houses, I will call. Sisi tulikuwa tunajenga. By the way, huku kwetu, even most people, as I say, 70% of our people bado wanajenga nyumba kama hii. Yaani unajenga nyumba, unaweka mabati, alafu unaboma, unaiboma vizuri, maisha inaenda. Mimi nimelelewa kwa hiyo. So it's a transformation. Let's go to the one bedroom tuone tu, and then from there tutajua venye mambo itakuwa. So this is our one bedroom. Our one bedroom is here. As I always tell you, whatever I do on your sites, I will do it on my site too, because it is always the right thing. Raising the foundation, raising the wall, and then roof ikuje. Whatever I do on your house, I will probably do it on mine, because what I know is I am after doing the right thing. So our one bedroom is here. Come, I give you a tour. We have umeniwekea hapa karambu kakupanda. We have our kaveranda here. This is our kaveranda. And then I created a spacious sitting room here for my young bro. Atakuwa anakaa hapa. Unaona hiyo sitting room, my imaginations or my thinking is that haka as much as ni kadogo, but even people living in Nairobi, they will just look at this and maybe feel, not even Nairobi, even these other towns. Ukipata mtu ako na sitting room kubwa kama hii, si rahisi sana. Unaona hiyo sitting room, it's a spacious one. That's 15 by 15 by 15. A very spacious sitting room. Unaona kanakaa hapo hivyo. So my assumption is that my kid bro atakuwa anakaa hapa akijipanga, pia akipata pesa sasa ajenge yake kubwa. Those are my thoughts, and that's what I think is the right thing. Maybe also if you are outside there and you have your grandma na umeanza kupatapata tu pesa 300,000, unajenga nyumba unafikisha hapa and then unafanya roof. Nitakuwa ninawapatia even breakdown ya roof, but roofing is not going to be expensive. I think it's 40 iron sheets. I have bought them already. Very soon katakuwa kanawekwa mabati ili tuanze kuona mambo ya finishing. And then we come here. I created this space with different intentions. Remember, I'm working on a budget. Maybe you're also outside there and you are planning to go and work on a budget. These are some of the things. Now, I gave this house this space. Tulitengeneza hivi, tukapeana hii space. Hii space, this is our bedroom. This is going to be his bedroom. Ka bedroom kako hapa. But this space, I created it for purposely akuwe anaweza weka kitu kama kajikoni hapa, kajikoni kake kadogo. This is small, but we have or I have to accept that hata kama ni kadogo, but anaweza anzia hapo. Hii ni starter, ni kama umeenda kwa hotel. Kuna, if you have gone to these serious hotels, you will find that before main meal comes, Unaletewa kanini? Unaletewa kaka ututu fruit salad, unaletewa ka starter ama uletewe hiyo soup inaitwa coconut soup, unaletewa hapo, unaanzia. Inakuanga na tuchapati tungine tumekauka, watu wanaenda kwa hoteli wanajua. Then we have a bedroom here. This is our bedroom. You look at this bedroom. I think my kid bro can start with this. Ule mwingine, ule mkubwa mwenye ameoa. By the way, this house will be going down. Hii in the next 2 weeks. Sasa huyu ndio nitakuwa nahamisha aende huko chini tumtengenezee yake. Sasa yake tunaweza fikiria juu huyu mwenye tunajengea hii, yeye hata hajapata mchumba. He's still young. I think he's 20 years if I'm not wrong. Was born in 2005. So almost 21 years. He's still young. Alafu ni last born nyumbani. Sasa yeye ni time anakaa hivi anajua tu yeye ni mdogo. So he's still young. Akianzia hapa na hata pale mahali anaishi, si anaishi kwa single room. So this is an upgrade, of course. Sawa sawa. So I'm saying that you can also build such a house. You can also gift someone such a house. Considering it's a gift, it will be very big. Ingekuwa ni yangu yangu, lakini pia mimi ningekuwa mahali huyo kijana ako saa hii, ingekuwa kubwa. Sawa sawa. Now, what is the breakdown? How is the 300,000 coming? Now, cement, we have used a total of 54 bags. This one now, because I understand someone somewhere will say, "Isaac, you are lying." I always prefer giving, huwa napenda nipeane breakdown ya material so that we unaweza enda kuuliza hiyo material kwenu inatoka pesa ngapi. Unaona tumejenga nyumba mrefu. Cement, we have used a total of 54 bags, coming at 51,300. Sand, we have used 2 tippers, coming at 36,000. Bricks, we have used 4,500, 45,000. Ballast, 1 tipper, 18,000. DPM, but ballast tumetumia ile local, eh? DPM, we have used 1 roll, 3,000. Murram, 2 tippers. Murram, unaona hii ni yetu. Murram imetuchukua 20,000, alafu hii ingine inaitwaje? Hardcore same pia kachukua 20K. Alafu hoop iron 2 rolls 4,400 and termites 1 liter 2,500. Round poles tulikata, but mtu akienda kununua atazinunua na around 2,000 Kenya shillings. Sawa sawa. And then D10 18 pieces, D8 10 pieces, and then binding wire 10 kgs 1,500, ordinary nails 15 kgs 3,000, and then timber 8 by 1 and 6 by 1, we used almost 7,000 to purchase them. And then labor, you know I am the person mwenye nawajengea nyumba, but pia si unajua mafundi ndio wanakuja, ndio hii kazi ifike hivi, mafundi ndio wanafanya. So paying them 50K. It's coming to a total of, this is the breakdown by the, it's coming to a total of 279,300, but you have to add miscellaneous ya 20K kwa sababu kuna transport. And we have other areas mahali maji itasumbua. Kama hapa kwetu tumekuwa na bahati, nilichimba kisima, mmeiona kwa huko chini nikianza safari ya kuleta hii video. But up to there, that is what we have been doing. It's an amazing journey. Nitakuwa nafanya roof, nipige plaster hii nyumba yetu. Nikimaliza kupiga plaster, tuweke tumadirisha, tuchome, tupige, as in tuweke roof, tuweke madirisha, plaster ipigwe hii nyumba, tuone kama hata ndugu yetu anaweza anza kuishi ndani. Sawa sawa. We always say that construction inafaa tu ikuwe hivyo simple. Sawa sawa. So maybe someone will ask me, how much are you looking at to finish that house? Unajua roof, nitakuwa nawapea roof. Nikishawapea roof, I will be giving you an estimate, but we are talking about to completion. Haka nyumba katachukua, kama nitaweka tiles, niweke ceiling, katachukua mita. But nisipofika huko tunaongelea around 700 800,000 kukamaliza, yani mpaka tupige plaster, kakue kwa condition ya ile kitchen yetu. You know our kitchen is there. I built an outside kitchen there. Watu wangu wanakuanga hapa. You look at that's the outside kitchen. Hata sijapaka rangi, but rangi itakuwa inakuja. Hizo ni vitu zenye Huwa tunasema si lazima, bora it's habitable. So katakuwa kanafika hapo maybe na 800,000 best price. We have our main house there. So now I want you to see the sense why I've decided, as much as I don't have enough money, you can imagine you build your mother this house, and that is the outside kitchen, and then your brother is living in such a house. So unaona kanakuwa kanaharibu home transformation journey kidogo, so inabidi tufanye nini? Tujikaze kidogo. So it's a beautiful journey on this side of the world. Kokoto ilibaki hapa kidogo, ingine kabaki huku, but we are hoping very soon tutakuwa tunamaliza safari yetu. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Thank you for always supporting Isaac's Insights. The journey is on and you will continue seeing it. Mnajua mimi nikianza lazima niwaonyeshe yote. And also on the other side, we are hoping the title will be out this coming week. Once the title is out, I'll be giving you a video niwaonyeshe pia venye tumenunua ile nini, kwa sababu tunaanza. Yes, today I was there with my architect, nikimwambia before I start this project, I want you to give me a design, nikuwe na overview of this home. Hii boma nitaipanga aje? Sitaki tu kujenga randomly. Like here, I built randomly, but I also had plans. My thoughts by then were that nikimaliza hii nyumba, kwanza nilikuwa naiona nasema, we, hiyo nyumba ikiisha, that will be my dream house. But now it's not my dream house. That's why I've told my architect, nikamwambia sasa nataka tupange hii shamba vizuri that when this project hits 100%, latrine itakuwa wapi, kisima itakuwa wapi, maji itakuwa wapi, because I'm building and it's just also one of the journeys that I would like to walk with people so that people get to understand. You want to start a construction journey, what can you do? For those brothers and sisters who are outside there na wanataka kununua mashamba waanze construction journey, mtu anatembea aje? That is the main aim of the journey that we want to start walking up there, so that watu waone haya, buying land, this has been the process. I'm going to give people the entire process once the title is out. Unajua pia ukishapata title hivi, yes, we have paid for stamp duty, meaning that the land is ready na iko pande yetu, or we have acquired it already. But nikishika ile title hivi ndio nitaelezea watu, niwaambie hii title, hii safari imekuwa hivi, because pia hizo safari ziko na changamoto, changamoto mingi sana. And that's why we are saying that you should all subscribe to Isaac's Insights so that some of this journey, we are walking real life journey like the one we are walking here. Ati sasa mtu umezaliwa, ukazaliwa, ukasoma, ukamaliza, sasa umerudi, sasa unaanza maisha yako. Is life all about you? If yes, then you are okay. But if life is all about you and people around you and even people away from you, the reason why I'm making this video, I understand we have people who are in my shoes or who are admiring to be one day in my shoes. I just show them the way. Naonyesha, naambia haya ni hivi hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please always put God first na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.